Hawaamini kama Dickson Job pamoja na Mtwalibu Msheri wataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga.
Wote wana mkataba na Yanga. Wote waliotaja na mkataba na Yanga. Kwa hiyo wapo.
Yaani wawe na imani.
Yeah, Abu Twalib mkataba wake mpaka msimu unaofuata uishe. Ndio mkataba wake labda unaweza kuwa unaisha. Kwa hiyo bado ana mkataba na Yanga. Dickson Job kadhalika naye bado ana mkataba na Yanga. Unajua hichi ni kipindi cha transfer issues, eh. Kwa hiyo kuna a lot of stories zinatokea.
Yaani hizo story ndo watu wanachanganyikiwa
Stories ni nyingi. No, hizo ni stories tu. Sisi ukifika muda wa kutoa official statement, tutatoa official statement na itakuja. Kwa hiyo they don't have to worry. Yaani hicho ni kitu ambacho sisi hatuna pressure nacho na hakuna chochote kinachoendelea. You just have to know kwamba Dickson Job yupo Yanga. Ana mkataba na Yanga na atautumikia mkataba wake.
na hauna sababu ya ku reason.
No, we don't have to reason anything. Yaani atatumikia mkataba wake. Sisi we honor our contract ambayo tulisign. Tunataka kuweka kila kitu clean. Yes, we honor our contract. Tulisign mkataba bila kushurutishwa na hatuna sababu ya kufanya mambo mengine yoyote ya namna hiyo. Kwa hiyo we honor our contract, tutautumikia mkataba wetu ambao tuko na club. Bado tuna mkataba na Yanga.
Sawa, mbali na hilo sakata la Feisal Salum Feitoto, zipo habari pia za klabu ya Young Africans kupeleka barua ya maombi ya kutaka saini za wachezaji wawili kutoka Azam FC pale, James Akamiko pamoja na Kipre Junior. Tumeshuhudia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Young Africans Dar es Salaam Derby, Young Africans ikiondoka na ushindi wa magoli 3-2. Lakini pia ukiangalia safu ya kiungo ya Young Africans, James Akamiko anaingia moja kwa moja.
Nafasi ya midfield unajua ina ushindani mkubwa sana Yanga. Hata Aziz mwenyewe hakuja kuingia moja kwa moja. Hata Sure Boy mwenyewe mpaka leo bado haja cement nafasi yake. Kwa hiyo we just have to understand. Umeona? Bado muda.
Anaweza akaja na akasugua benchi.
Yes, of course inawezekana, lakini pia swala la kuja ni mchezaji ambaye ana contract na Azam. So we just have to wait. Hatuna sababu ya kureason kitu chochote. Tunatumikia mkataba wetu. Yeah, kwa hiyo hatuna sababu ya kureason chochote kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ni wakati wake wa kuzungumzwa. Lakini as far as bado hatujatoa any kind of statement, na official statement from us ni kwamba hatuendi popote dirisha hilo usajili. We are there kutumikia mkataba wetu.
Kuhusu pia James Akamiko pamoja na Kipre Junior ulizungumza na kusema hawaingii moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans.
Ushindani wa namba ni mkubwa, ushindani wa namba ni mkubwa unajua. Kwa hiyo sijui, kwanza sijui kama hata transfer hiyo ita happen. Sijui. Kwa in case it happen, wajiandae na ushindani wa namba. Wachezaji wengi ambao wamekuja pale pia hawajapata nafasi ya moja kwa moja. Nimekutajia Sure Boy hajapata nafasi ya moja kwa moja, nimekutajia Aziz mwenyewe alikuwa hajapata bado nafasi ya moja kwa moja. Kwa hiyo hata Tuisila mwenyewe ambaye alirudi hajapata nafasi ya moja kwa moja. Morocco mwenyewe mpaka leo naye hajakuwa na nafasi ya moja kwa moja, Morrison hajakuwa na nafasi ya moja kwa moja. Kwa hiyo ushindani wa namba ni mkubwa. Kwa hata kama na wao wakija, watainua ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kaongeza quality kwenye kikosi. Lakini kama watapata namba ya moja kwa moja, that's I don't know.
Sawa, tunaelekea mwisho wa mwaka, sikukuu za Christmas zimepita, tunasubiri mwaka mpya. Yako mengi ya kimichezo ambayo yameendelea. Umefuatilia mechi nyingi sana. Natamani kupata first 11 yako ya mwaka huu.
Duh. First 11 ya mwaka huu ya Premier League. Sasa hivi nitakudanganya. Lazima nitulize kichwa, unajua sitaki nitaje first 11 ya mazoea. Unajua kuna first 11 ya mazoea. Watu wana mwisho wa siku utakuja kujikuta unataja wachezaji wengi wa Simba na Yanga. Wakati unakuta kuna nafasi zingine, kuna wachezaji wengine wa timu zingine wamefanya vizuri pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakuwa nadanganya.
Lakini Job lazima atakuwepo.
It's very obvious. It's very obvious. So kwa sababu ya relation ambayo tuko nayo mimi na yeye, lakini nadhani ni moja kati ya contenders wa beki bora wa msimu so far, na nadhani atakuwa anaongoza by far. Kama sio by far basi by close, lakini he must be leading the way. Atakuwa anaongoza njia katika wale contenders wa beki bora wa msimu.
Kuna mechi pia ambazo tunasubiri kuziona. Mwanzo niligusia Mtibwa kwa namna ambavyo wachezaji wako wengi wametokea pale. Mwishoni mwa mwaka kabisa pale tarehe 31 Young Africans anaenda kucheza na Mtibwa Sugar katika uwanja ule wa Manungu. Napenda kujua huu mchezo utakuwa wa namna gani, ukitupitisha angalau kwa uchache. Bato pia za wachezaji ndani ya uwanja.
Nadhani Yanga bado ni superior sana kwa Mtibwa. Mara labda mambo mengine tu ya uwanja na nini mengine yatokee, lakini Yanga ni superior kwa Mtibwa. Mtibwa imekuwa na matatizo msimu huu, japo iko kwenye nafasi nzuri kimsimamo tofauti na misimu miwili iliyopita.
Lakini wako na shida kwenye eneo la defense, wanaruhusu magoli almost kila mechi. Na ndio maana ukiangalia kwenye table yao wako na negative goals, yani wanadaiwa. Hawako na zero wala hawako na positive moja, wanadaiwa japokuwa wako kwenye nafasi nzuri za msimamo. Sasa ukishakuwa unacheza na Yanga na ni timu ambayo inaruhusu magoli every now and then, kwanza wewe kupata tu haya magoli muda mwingine ni shida. Kwa hiyo kama wewe unaruhusu, it's most likely uko kwenye nafasi ya kupoteza mchezo.
Kwamba Young Africans ana nafasi kubwa kwenda kupata matokeo.
Sahihi, kwa sababu nakumbuka mchezo wa mwisho msimu uliopita pale Yanga alishinda 2-0. Pengine msimu anaweza kashinda pia 2. Yeah.
Sawa, tuzungumze pia kuhusiana na mwishoni mwa mwaka, mambo mengi yamekuwa yakijitokeza. Uliwahi kuniambia kuhusiana na ili lako lile la mchezaji yule wa Morocco kuvunjika. George Job unamwona wapi mwaka 2023?
Dickson au mimi?
George Job. Mimi sijamtaja Diki bwana hapa leo. Leo nimenyoka hivi.
Unaweza ukachanganya majina, maana siwezi kujua wewe na yeye mna mambo gani.
Hapana.
Mbona umewahi sana kukanusha?
Hapana.
Okay, sawa. Mimi 2023 na mipango mingi, I just have to be honest, na mipango mingi ya 2023. Kwa hiyo naomba uhai nijaliwe kufika, na naomba nguvu pia na ujasiri wa kutimiza kile ambacho nimekipanga. Nimepanga kufanya vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinahusiana na masuala ya kimichezo, maendeleo ya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye sports industry nimejipanga au nimeweka malengo ya kufanya vizuri sana kwa mwaka unaofuata. So siwezi kuexpose kila kitu, siwezi kusema nini nataka kufanya, lakini nadhani nitafanya jambo kwenye sports industry next year.
Kwa mwaka 2022 kwa 100%, George Job amefanikiwa kwa asilimia ngapi?
65.
Yaani kwenye 100% 65.
65, yes. Yes.
Mbona mimi naona kama mambo kwenye 90 hivi.
Bado. Kwa vile ambavyo of course kwa mtu mwingine kwa picha ya nje anaweza akasema hivyo kwa sababu hajajua malengo ambayo mimi nilikuwa nimejiwekea. Lakini kwa mimi nikiangalia malengo yangu nadhani ni 65.
Kipi ambacho au ndio lile dili ndio limekwamisha sana?
Yeah, of course ile nayo ni moja kati ya sehemu ambayo imeshusha percentage nyingi sana, kwa sababu nilikuwa nimeweka target ya kufanya hizo transfers, lakini unfortunately it never happened. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo disappoint, ndio maana nikasema 65%. Yaani hapo ndo nimejikadiria in a very fair, nimejipendelea kidogo, niko kwenye 65. Yeah.
Tumalize na hili dirisha dogo la usajili. Luis Jose Miquissone unamkumbuka vizuri?
Namfahamu.
Unamjua eh? Na tetesi zake ni kwamba anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Kuna post ile moja aliposti Ally Kamwe akaandika upande Morrison upande, yani watu wakajibu sasa huku kwamba upande Luis Jose Miquissone. Ana nafasi pia na yeye ya kuingia moja kwa moja.
Miquissone akija ana nafasi ya moja kwa moja.
Yani asubiri.
No. Quality yake iko juu. Lakini sasa kuja ndo kitu ambacho sikioni. Yani kuja ndo hapo hapo kwenye kuja ndo mimi kitu ambacho sikioni. Unajua sometimes kwenye football history ina play part. Sasa hivi I'm sure ukimwambia Luis Miquissone, ukimtajia Tanzania, first memory yake ni Simba. Umeelewa eh? Afu Simba na Yanga ni rivals. Kwa hiyo ili afanye consideration ya kwenda Yanga ni lazima atai approach kwanza Simba kwamba anataka kurudi Tanzania. Simba wawe kwenye position ya kushindwa kumchukua, ndio anaweza akaconsider masuala mengine. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakifikiria. Lakini in football tunasema never prejudge. Unaweza usijudge, chochote kinaweza katokea. Lakini kwa mimi mtazamo wangu ukisema hata ni rate hiyo transfer inaweza katokea kwa asilimia ngapi, mpaka sasa hivi mimi naamini labda kama kutokea ni kwa 30%.
Yani Luis Jose Miquissone mpaka kurudi Tanzania ataanza kuiapproach kwanza Simba.
Lazima first memory ya Miquissone na Tanzania ni Simba, kwa sababu Louis amecheza Tanzania kwa mafanikio akiwa na Simba. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa kumbukumbu yake ya kwanza na Tanzania itakuwa ni Simba. Kwa hiyo lazima atafanya consideration na Simba kwanza, kwamba okay, I'm available leo hii, hata kama yeye asi approach Simba, lakini zikaenda ofa mbili at par ya Simba na ya Yanga, first consideration yake itakuwa ni Simba, kwa sababu anakumbuka zile old good days ambazo alikuwa anazipata akiwa Simba. Atakuwa anahisi kwamba nahitaji kurudisha kile ambacho nilikifanya pale Simba. Atakwambia ndo statement za wachezaji unazijua. Kuna ile anakwambia nilikuwa na unfinished business na Na Simba. Yaani kuna circumstances kama hizo. Kwa mpaka yeye aje kuconsider kwenda Yanga, itakuwa inaweza ikatumika nguvu kubwa sana ya financial, au Simba wawe powerless kwenye financial status.
Yaani kwa maana ile upande wa nguvu wa pesa kule upungue.
Huo umeshuka sana. Yaani huo umeshuka sana, alafu huku upande wao kifedha uwe ni mkubwa sana, na au ofa zao zinazoenda ziwe ni ardhi na mbingu yani. Ilikuwa kubwa, si ndio maana iliwatoa wao kutoka hapa kwenda huko. Yeah. Lakini sasa ukishaona kule tena mambo hayaendi vizuri, ukija huku huwezi kudemand hela ya kule. Lakini kuna kiasi lazima kinashuka. Sasa tunasema kukonda kwa tembo na kwenyewe hakuwezi kumfanya akafanania na kupungua kwa tembo hakuwezi kumfananisha na ndama. Yani kwamba hata kama itakuwa imepungua lakini ndo sio kama ile ambayo aliondokea huku.
Sawa. 2023 Job ataongeza wachezaji wangapi kwa wasimamia? Hii ndio tunamaliza.
Naweza nisiongeze kwenye mpira wa miguu nikaongeza kwenye mchezo mwingine.
Kwenye mchezo mwingine pia wa ngumi nini?
Inawezekana nikaongeza kwenye mchezo mwingine.
Wa ngumi.
Sijajua.
Wachezaji wa nje pia wanahusika.
Yeah, of course inawezekana pia. Kwa hiyo tusubiri tuone 2023 italeta nini. Lakini inshallah nimepanga kufanya mambo makubwa. Yeah.
Sawa, kabla sijakwenda kuwaaga watazamaji wa Mpenja TV, neno lako kwa wachezaji wako ambao unawasimamia, pengine unatamani uzungumze nao, lakini kupitia Mpenja TV pia unawekea msisitizo.
Wafanye kazi ya msingi iliyowapeleka pale walipo, na waamini kwamba bado hatujamaliza, ndio kwanza tunaanza. Kuna malengo ambayo tumewekeana, wanatakiwa wayatimize na waendelee kujitunza. Discipline yao iendelee kuwa kama vile ambavyo ilivyo sasa hivi, na waendelee kumcha Mungu kama ambavyo wanamcha Mungu kwa sasa hivi. Waongeze bidii na jitihada binafsi, watafanikiwa. Yeah.
Amina.
Amina.
Mimi nikushukuru sana Jojo.
Asante sana.
Nimefurahi.
Asante. Karibu tena.
Asante. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mimi nimefikia mwisho wa mahojiano haya marefu kati yangu mimi na Jojo, mmoja wa wachambuzi wakubwa, lakini pia anafanya usimamizi.
Umemaliza?
Umenishtua nini?
Umemaliza?
Sijamaliza.
Aha, okay. Anyway, leo tarehe 29 ya mwezi wa 12 nataka nimtumie salamu kijana wangu Abutwalib Msheri. Siku kama ya leo mwaka 2021 alikamilisha uhamisho wake kutoka Mtibwa kwenda Young Africans. Kwa hiyo anatimiza mwaka mmoja wa kuitumikia Young Africans. Nikutakie heri she wangu. Malengo yetu ni kama tuliyozungumza, ongeza bidii, fanya kazi, wakati wetu unakuja inshallah. Kila la heri na nakutakia heri sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante. Na mimi pia kama mimi ndo naambiwa wakati Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mimi nimefikia mwisho wa mahojiano haya marefu kati yangu mimi na Jojo, mmoja wa wachambuzi wakubwa kutokea pale Wasafi, lakini pia anafanya usimamizi kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri pia katika ligi kuu, mmoja akiwa pale Mtibwa Sugar. Hivi ni pale Mtibwa ni Joseph Mkele peke yake
Yuko na Omar Bade.
na Omar Bade. Joseph Mkele pamoja na Omar Bade wakiwa pale Mtibwa, lakini pia Dickson Job, Abutwalib Mshery pamoja na Kibwana Shomari wakitumikia klabu ya Young Africans. Mwishoni mwishoni mwa mwaka huko ametuma pia salamu zake, lakini pia kuhusiana na tetesi za usajili, kashikashi zinazoendelea katika dirisha hili dogo na mambo mengine mengi ambayo ametuelimisha hapa kuhusiana na mikataba baina ya wachezaji pamoja na timu. Nini kinafanya mkataba kuvunjwa? Nini kinafanya mchezaji kufanya transfer kutoka timu moja kwenda timu nyingine? Ameweka wazi hapa. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga. Pia TV tunazungumza michezo. Nikukumbusha kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kuwasahau Merere Sports wanauza nguo za michezo kwa maana ya jezi, viatu vya michezo, mipira, wanapatikana pale Kariakoo mkabala na jengo lile la TTCL. Mpaka wakati mwingine tena, heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in!